Tukisalia na masuala hayo yanayohusu ushuru, mpango uliopendekezwa katika mswada wa fedha ambapo waajiriwa wanatarajiwa kulipa 3% ya mishahara yao kwa ajili ya hazina ya nyumba umekosolewa na wadau. Wanasema mpango huu haufai haswa wakati huu ambapo taifa linakabiliwa na changamoto za kiuchumi. Wadadisi wakisema huenda mpango huu ukazua mjadala, ikizingatiwa kwa mwaka 2019 serikali ilitoa pendekezo la wafanyikazi kulipa asilimia 1.5 ila halikufaulu.
Mpango wa nyumba kwa bei nafuu ulianzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kama mojawapo ya ajenda nne kuu za serikali yake. Mpango huo ulipendekeza wafanyikazi kutoa asilimia 1.5 ya mishahara yao kwa hazina ya nyumba. Hata hivyo, Mahakama ya Ajira na Leba ilisitisha utekelezaji wa pendekezo hilo mwaka wa 2018 baada ya vyama vya wafanyikazi kuwasilisha kesi. Mahakama ilisitisha mpango huo kwa kukosa kuhusisha umma na pia kwa kutokuwa na uwazi. Wataalamu wa masuala ya fedha sasa wakikosoa mpango huo, wakisema itakuwa vigumu kutekeleza ushuru wa nyumba ikizingatiwa kuwa mpango wa awali haukufua dafu na Wakenya wanakabiliwa na mzigo mzito wa gharama ya maisha.
The current finance bill, or if you look at it in the context of the next financial year, we are moving from an era where ordinary tax revenue collection is to be increased by 400 billion, and that means increased taxation, and that is also reflected in the Finance Bill 2023.
Isitoshe, serikali imefanyia ukarabati kanuni za hazina ya nyumba ambapo kinyume na awali, sasa watakaokosa kulipa hawatachukuliwa hatua zozote, na pia muda wa kulipa kwa watakaotaka kujiondoa umepunguzwa.
The other thing is that this time round, or what is being proposed in Finance Bill 2023, is that there will not be any penalty incurred to any employer who fails to remit the contributions.
Wakenya milioni 2.4 walio na mapato ya chini ya shilingi 100,000 kwa mwezi ndio pekee wanaoweza kufaidi mpango wa nyumba kwa bei nafuu, jambo linalowaacha nje watu 77,000 walio na mapato ya juu ambao bado watalazimika kugharamia kila mwezi.
The same industries that we will sort of keep focusing on because of a huge percentage or a big percentage of our economy is in the informal area, and it is extremely difficult to tax this area.
Kwa wale ambao hawataweza kupata nyumba hizo, makato yao yanaweza kuhamishiwa kwenye hazina ya kustaafu au kwa mtu mwingine au arejeshewe pesa atakapojiondoa kwenye mpango huo. Ben Kirui, Runinga ya Citizen,